Jina langu ni Mjaka Said Shaha, ni mkazi wa Kiuyu hapa tulipo Minungwini. Kwanza nilikuwa sehemu moja huko unaitwa Kongo, sasa hivi niko hii Penjuani Mchangani huko ndiko niliko sasa. Hapo wakati wa mapinduzi nilikuwa sipo hapa, nilikuwa niko huko Kongo kwa siasa, maana kwambia wakati wa siasa na siasa mimi nishaingia na kadi naona ninapiga kura 63, 64 mapinduzi mie. Unaona hivyo? Wakati huo ilikuwa bado mambo mapya, lakini hivyo hivyo maendeleo yakienda tuwapata, lakini kwa muda wa hivi sasa kwa jimbo letu la hili la ilikuwa ni jimbo la Ole, jimbo la Kojani sasa hivi maendeleo naona makubwa sana kwa jimbo la Kojani. Basi kwa mimi lingine ilikuwa sikai, sababu huyu anayefanya hivyo sana Mungu na mtume na huyu mbunge wetu Chande, huyu tayari kwenye hospitali, skuli, ndio maendeleo ile hiyo. Kama linalotokea Chande yu mbele, maendeleo ni makubwa mno kuliko majimbo mengine. Sijui kwa huyu mzee Micheweni, maana mjua huyu mie utuona nao mikutano ni najua huyu. Humo mwingine sijui, lakini kwa jimbo letu naona maendeleo ni makubwa. Ajali watu kwanza, Chande hatujali binadamu
Na pengine sasa maendeleo yapi zaidi ambayo pengine labda kuna sehemu sekta ambayo ameigusa zaidi na nyie mnaona kweli hapa?
ni zote, maana afya mpaka kana ile hospitali ile yajengwa pale, ukija maskuli mpaka gorofa yumo kula pahala yeka inkuwa kama ni upepo watembea kula pahala.
Labda sasa unapo Chande, huu ni mwaka wake wa 4 toka aanze kuongoza jimbo la Kojani, pengine miaka ya nyuma na sasa tunatofautisha gani?
Wanne. Sasa nakwambia maendeleo sasa makubwa kuliko ya nyuma. Wote wabunge wale wakija na wengi wetu wakati huo ilikuwa ni tuwashindwa wapata wenzetu hawa ubunge, ikawa ni wagonjwa kabisa, hawajali mtu. Lakini nakwambia unapata mbunge huyu mambo yetu yanakuwa safi safi, maana jali watu mpaka mnapokaa hivi akija lazima atatinga aje papo aje azungumze. Chande
Pengine sasa Mheshimiwa Mbunge Chande, nyinyi kama wazee mmekuwa mkikutana kwa namna gani sasa pengine labda mkimuelezea shida zenu na namna alivyokuwa anazitatua ni kwa namna vipi?
shida kama si wazee si aghalabu sana kumuita siye, lakini bila akija tu mule mitengoni tunambia yale kuna hili kuna hili kuna hili, akatusikiliza.
Pengine sasa tunapoelekea mwaka huu ni 2025 ndio uchaguzi.
Ndio
Unamwahidi nini Chande lakini pia katika wananchi maeneo?
tusha nakwambia, je, tushamwahidi? Na mimi nakwambia hapa Chande hapingwi, maana kwa nsie wana sisemu fomu hatujazi, labda tujaze kama kumsogeza sogeza tu, lakini Chande jimbo hili ndiye mwenyewe.
Hamisi Hamadi Ali ni mkazi wa kijiji cha Hindi, Shehia Kambini, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Na pengine sasa wewe ni mkazi wa jimbo la Kojani na tukiangazia tangu mwaka 64 mpaka leo 2025, unazungumziaje mafanikio kabla ya mpaka sasa, tangu mwaka 64 mpaka leo 2025?
Ndio. Mafanikio mazuri sana mwaka 2024, mafanikio yamekuwa makubwa sana hususan katika jimbo letu. Ushasikia? Lina heshima kubwa sana kutokana na mbunge wetu Chande. Ni mtu aliyokuwa kwanza anamjali mtu, sio kumjali mtu. Mtoto wa miaka 7 kumzungumza Chande mbaya akupiga kibao, kwa sababu ni mtu mmoja anakwenda karibu na wananchi katika vijiji na kuwasikiza shida zao. Yeye mwenyewe katika jimbo lake katika katibu wake wa kutafuta matatizo katika jimbo, ana katibu wake kamweka katika hili jimbo, panapotokea kitu chochote katibu anakwenda kuchukua maelezo, akija anampa na atekeleza. Hivi sasa kwetu sisi katika hicho kijiji cha Hindi achimbisha visima vitatu vya maji vitongoji kwa vitongoji.
Na siku kajengesha hospitali pale Vumba, hivi sasa hospitali tatu kasimamia mradi wa TASAF, lakini yeye mwenyewe kasimamia, kaleta madawa juzi kontina nzima.
Endelea, endelea.
Kaleta madawa kontina nzima, tumefungua hospitali tatu juzi pale Vumba pale. Kasimamia yeye. Na hivi sasa kwetu kwa ajengesha skuli hivi sasa la ghorofa kwetu hapo kijijini petu ajengesha skuli la ghorofa, skuli la ghorofa. Hiyo eneo lilikuwa la mtu binafsi, kalichangia milioni 14 kazitoa.
Sasa pengine mko tayari kumpoteza mbunge kama
Aya, hapo tena siku moja ana heshima sana. Ana heshima kubwa sana. Ana heshima mkubwa sana Chande. Chande ana heshima kubwa sana katika jimbo hili. Na watu wote katika jimbo hili wasambiwa mtu wote atakachukua fomu kugombania ubunge. Acho Chande peke yake kajenga branch pale Vumba kubwa sana, karibu katumia karibu milioni 100 na kitu. Alifanya ukarabati branch. Kajengesha skuli hapo, hospitali hapo kaisimamia yeye hapa kiuyu la ghorofa alojengwa. Kwa hivyo Chande naona katika jimbo hili ami hana mpinzani wowote. Hana mpinzani wowote.
Na pengine sasa nyinyi wazee mtafanya nini sasa kipindi 2025 ndo tushaingia 2025 ndo uchaguzi.
Kwetu kulikuwa hapo na
Nyinyi kama wazee mtawaambia nini vijana?
tutampa kura zetu, tutampa kura zetu vijana, hususan katika jimbo hili. Hata ajira kazisukuma sana katika jimbo hili. Kutokana mpaka kwenye serikali ya muungano, jeshi la polisi, vijana wengi wamechukua kama waajiri kwenye vikosi, walimu hivi, watoto wanawake wengi sana ambao wanaanza kazi kesho kutwa tarehe 15 kusomesha watoto wengi wasimamia wengi sana. Nakwambia kutoka na gari Chande akaja katika kijiji chetu sisi watu wa nafikiri wanaacha shughuli zao. Ni mtu mmoja anayojali, alafu kuna wazee hawa kama walikuwa hajiwezi, watu wazima majani, anawasaidia pesa, anawapa pesa 50,000.
Kwa hiyo mzee, kwa mtu asiyemfahamu mbunge Chande, wewe unamuelezeaje?
Mimi namuelezea Chande ni nzuri sana. Hakuna mbunge yote anayemshinda kutoka mapinduzi mpaka sasa. Hakuna mtu yote anayemshinda Chande. Hakuna mtu wowote anayemshinda Chande. Yeye kaka katibu wake wa kueleza shida zetu katika jimbo letu sie. Una matatizo yako unakwenda kwa katibu wake, katibu wake anampigia simu anamueleza kuna masuala kadhaa kadhaa, kijiji kadhaa. Kuna watu katika kijiji chetu sisi walikuwa na matatizo ya umeme. Kenda wizara ya umeme, shirika la umeme, kenda kaomba matransformer amekuja, kijiji kwa kina umeme hicho. Umeshukuru umeme masafa kama hapa nafikiri kama karibu waole umeletwa katika kijiji hicho. Na hivi sasa nakwambia anachimbisha visima vya kupata wananchi huduma za maji. Chande hana mtu wowote katika jimbo hili, asikwambie mtu wowote. Chande hana mpinzani wowote katika jimbo hili. Kura zote atachukua Chande.